Mtu yoyote aliyekushika bega wakati unalia, ukianza kucheka usimsahau. Mtu yoyote aliyekushika bega wakati unalia, ukicheka usimsahau. Ndio maana ya shukrani hizi. Moja. La pili, mwanangu Helena, naomba ukiwa duniani sasa, unakoenda duniani, usilazimishe dunia ikufanyie unavyotaka. Iache dunia ifanye inavyotaka kwako wewe. Otherwise utaishi vizuri. Ukilazimisha dunia ikufanyie unavyotaka, utaingia kwenye migogoro mikubwa sana na watu. La tatu, mwanangu Helena, naomba utumie kauli hii aliitumia sana Mtakatifu Benedict. Akasema, mwanangu, sikiliza ufike. Sikiliza ufike. Sikiliza ufike. Mara ya tatu, sikiliza ufike. Ukisikiliza utafika, usiposikiliza utaishia njiani. Na imani masikio yako ni mazuri na unasikiliza, kwa sababu umekuwa ukitusikiliza na hujawahi kutuangusha. Nakushukuru sana Helena, ulioyafanya ni makubwa sana katika familia yangu. Wewe umekuwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu, na mpaka leo hujawahi kuwa wa mwisho. Umekuwa wa kwanza katika kila kitu, kuanzia darasani mpaka huko. Naomba uendelee kusikiliza ili ubaki ukiwa wa kwanza katika maisha yako yote. Mwanangu, na unajua jinsi nilivyokupenda na ninavyokupenda mpaka leo hii, na bado nitaendelea kukupenda, na mapenzi yangu kwako huwa hayagawanyiki. I love you and you know that. I keep on loving you to infinity. Mungu akubariki unakoenda. Nakupenda sana best yangu. Na Mungu awabariki wote mliokuja, muendelee kumwombea mtoto wangu. Nampenda mno na sijawahi kumwambia hivyo, lakini nampenda sana. Mungu akubariki mwanangu.
Amina. Makofi mengi. Basi nikuombe Helen, tafadhali pita pale kwa wazazi upate na mkono wa baraka. Upendo wa baba kwa mwanae. Daddy's daughter. Don't cry, Helen. Don't. Hardest goodbye to say. Yes.
MC Kato Kisha, baby.